Ambaye ni maabidifu, kwa sababu si mashekhe wote kwamba wanakuwa kama hivyo alivyokuwa shekhe huyu, shekhe ambaye kwamba akiwapenda watu, akitupenda sisi vijana wake, na sisi huwa tuna tabia ya kumheshimu mzee yoyote aliyetutangulia katika mambo haya ya dini, kwa sababu hivyo ndivyo Uislamu unavyoelekeza. Hata kama una cheo hivi vyeo vya kupeana peana, si shekhe wa kata, shekhe kufanyaje, lakini lazima kama wewe ni mwana ilmu waheshimu wazee waliotangulia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatambua uwepo wake hapa pamoja na Shekhe Muhammad mwenyekiti wa kata hapa na jopo lao la wazee. Lakini vile vile sina budi kumshukuru kijana ustadhi ambaye kwamba ametutaka sisi, pamoja na kwamba na safari, akasema wazee tunaomba muingie hapa tupate baraka za dua za wazee. Ndugu zangu, Shekhe Muharram ameshamaliza waadhi, na mimi sipendi kuchafua maneno yale, kwa sababu sisi kama ilivyokuwa tunasafiri twawahi shughuli Mbwewe. Ujue sasa sio wilaya hii, ni mkoa wa Pwani ule. Sasa ni vizuri pia tukachunga muda. Ndugu zangu, jambo alilozungumza Sheikh Muharram jambo kubwa sana. Kuwarehemu wazee sio jambo kwamba jambo la kuzukazuka. Suratul Hashri aya ya 10, Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale ambao watakuja baada ya wenzi wao, waumini wema, watu wema ni wale ambao watakuja baada ya wenzi wao wakiwa wanawaombea dua kwamba ewe Bwana wetu tusamehe sisi, lakini sio sisi tu, na wale ndugu zetu waliotutangulia katika kuamini. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad ameshaeleza haya mambo ya kuombewa dua. Alifuatwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nina wazazi wangu wawili, kuntu ubiruhuma, nilikuwa nawafanyia wema wakati wa uhai wao, fakaifa bibirrihima baada mautihima, vipi nitawafanyia wema baada ya kufa? Hivi wema unaendelea au akifa ndio basi? Mtume akatoa maelezo pale, akatoa maelekezo, akasema kwa jawabu fupi tu, as-salatu ilaihima. Akasema naam, wema unaendelea baada ya wazazi kufa. Na huo wema ni nini? As-salatu ilaihima ni kuwaombea dua. Ndugu zangu, hili jambo lipo la kuombea dua, lakini je, ni kweli kila mtoto atakuwa na uwezo wa kumwombea baba yake? Ni yule mtoto mwema ambaye amefahamu haki ya baba. Kwa hiyo hapa sasa maudhui yangu mmeicheza hapo dakika 3 Afrika chini. Ndugu zangu, tusiwaache watoto wakakua kama migomba, tusiwaache watoto wakakua kama kuku wa kienyeji, wanafunguliwa alafu wenyewe wamekula madudu gani, shauri zao. Hapana, watoto watakiwa walelewe, wasikuwe wenyewe wanavyotaka. Na hivyo hivyo sio kuwalea wewe peke yako tu. Mtoto lazima umpeleke kwa mwalimu. Mwalimu ndio mwenye nafasi ya kumtoa mtoto kutoka kwenye unyama kuja kwenye uwanadamu, kwa sababu mwanadamu anazaliwa mfano wa mnyama. Na kweli, kwa sababu viumbe wamegawanyika, kuna jamii ya wadudu, ni nzi hao na mende, halafu kuna jamii ya wanyama. Katika jamii ya wanyama wale kina mbuzi na nani, hata mwanadamu anaingia kwenye sekta hiyo kwamba ni mnyama. Lakini kuna jamii ya ndege. Kwa hivyo mwanadamu ni mnyama. Kwa hiyo huu unyama utaondoka kwa kusoma dini. Mwanadamu ataondoka kwenye unyama, kwa maana anazaliwa na viungo vya kinyamanyama. Ukimwachia anakuwa na tabia ya kinyamanyama, atapenda apige wenzake bila sababu kama wanyama, atapenda amwingilie yoyote Kama vile wanyama, atapenda ale anachokitaka kama vile mnyama, hana miko, hachagui riziki ya halali au ya haramu, lakini atavaa anavyotaka yeye.
Swali ya Mtume.
Kwa hivyo kwa kufundishwa dini, mtoto huyu sasa atafundishwa namna gani ya kuishi kiuwanadamu, asemeje na mwenzake Akitaka afanye jambo baya, anakutana na Qur'ani, kipande cha Qur'ani cha mkataza. Wewe unataka kufanya jambo gani hapa? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Anarudi nyuma. Akitaka ale kitu sio chake cha tayari anakutana na kipande pale, kuna ubao na mjia pale, umeandikwa kwa pale ni denja, ni hatari. Wala taqrabu mala alyatama, wala msikurubie mali ya mayatima. Hivyo kwa hiyo huyu mwanadamu hataweza kuishi kinyama, kwa sababu anajua kuna maasi albadan, maasi ya mwili, kuna maasi aljawari, maasi ya viungo. Kwa hiyo akitaka anyooshe mkono wake, tayari kuna vitu vinamwambia hicho utakukishika, je, ni cha halali? Katabu ketu kadogo kanaitwa Risalatu Aljamia, Risalatu Aljamia kamekusanywa na mwanachuoni Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Mwisho kabisa kumewekwa maasi aljawari, maasi ya viungo. Kwa hiyo utaona maasi ya viungo, mkono na maasi, katatfifi fil kaili, kama kupunguza kwenye kilo na mizani, wadharibi bighairi haqi, na kupiga pasi. Ukitaka upige unaambiwa angalia bwana, mkono wako utakunyanyua kwenye jambo la maasi. Wajua huyo mtoto aliyesoma. Kwa ndugu zangu, mtoto huyo huyo ndiye ambaye atakwenda kufundishwa Mungu anataka nini, atafundishwa haki ya wazazi wake, awafanyie wema wakati wa uhai wao na baada ya kufa. Kwa ndugu zangu, hayo ndio ambayo mimi nimependa niyazungumza, kwamba tuwafundishe watoto ili waendeleze mambo haya. Bila hivi mambo haya yatakufa kabisa, kwa sababu watu hawataona umuhimu wa kuwaombea dua wazazi wao. Kwa machache hayo ndugu zangu, kama tulivyotanguliza kwamba sina wasafiri, tunaomba mturidhie kwa machache hayo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.